السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، اتقوا الله تعالى، فإن تقوى الله عز وجل توجب الخلود في دار النعيم، وأن معصيته توجب العذاب الأليم. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika utaratibu wa kuumba kwake ulimwengu na vilivyomo ndani yake, kila kitu amekiwekea sababu na utaratibu maalum. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuumba vitu wala hakuwaumba watu kwa holela, waachwe tu watu wafanye wanavyotaka na mambo yawe vile yatakavyokuwa bila ya kutashi wake na bila ya sababu maalum. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwa kila kitu, ameweka sababu ndani yake. Kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekijalia na akakiwekea sababu maalum. Lakini pia kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia vitabu vyake na mitume wake akaviwekea muongozo. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja katika nyinyi, katika kila umma na kila wakati, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka kwao sheria na ameweka utaratibu na mfumo. Kwa hiyo sisi tuna sheria zinazotuongoza kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutoka kupitia vitabu vyake na kupitia mitume wake. Hatutakiwi kutoka nje ya sheria hizo. Hivi sasa ulimwengu unalia na watu wamepatwa na taharuki, watu wamepatwa na simanzi na hofu kutokana na matatizo na masaibu makubwa ambayo yameukumba ulimwengu. Kwa wale ambao yashawafika wanajua uzito wa haya ninayozungumza, na kwa wale ambao bado hawajaona athari zake wanaona kama ni masala ya utani na maskhara ndani yake. Lakini Waswahili wenyewe wanasema kwamba msiba usikie kwa mwenzio. Ukikufika wewe ndio utajua nafasi ya msiba. Usikie tu baba yake fulani amefariki, utasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alikuwa mtu mzuri sana yule, alikuwa bwana kadha wa kadha. Sema utakachokisema, lakini kwa sababu ni msiba wake yule, wewe haukugusi sana. Labda kama kulikuwa kuna maslahi fulani, ima ya kidini au ya kidunia, pengine yakakuingia kidogo, lakini si kama yule aliyepatwa na msiba. Hivyo hivyo usikie kwamba fulani kaondokewa na mtoto wake, Fulani kaondokewa na mke wake, fulani kaondokewa na mume wake. Kwako wewe jambo hili lisiwe na uzito wowote, likawa ni kitu cha kawaida. Watu tumeumbwa, tumekuja duniani hapa, tumezaliwa, tutakufa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hapo utakapokuwa msiba umeusikia kwa mwenzako, lakini ukikusibu wewe, basi hii inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ina kazi kubwa sana, nafasi kubwa sana kwako, kwa sababu msiba unatingisha watu. Kwa hiyo masaibu haya ambayo yameingia katika ulimwengu, maelfu ya watu wanaondoka duniani kwa maradhi ambayo yameingia hapa ulimwenguni. Allah subhanahu wa ta'ala ameyaleta maradhi haya. Sasa hebu tusome miongozo iliyoletwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ima kupitia vitabu vyake au kupitia ndimi za mitume wake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi ambayo Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anaisimulia, anasimulia Abdullah ibn Umar kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa akizungumza na almuhajirun, wale wahamiaji waliohama kutoka mji wa Makka kuja Madina kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Almuhajirun, wahamiaji wale. Sasa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya ma'shara almuhajirin, enyi makundi ya muhajirin, enyi ndugu muhajirin, khamsun idha btulitum bihin wa nazala bikum wa a'udhu billahi an tudrikuhun. Mambo matano hapa, kuna mambo matano mkipewa mtihani kwa mambo hayo, na mambo matano hayo yakashuka kwenu yakawafika, mimi namuomba Allah tabaraka wa taala awakinge nyinyi muhajirin msiyadiriki mambo hayo. Lakini mambo hayo matano yakifika, mtakuwa katika dhiki na hali ngumu sana. Allah wahifadhi nyinyi ndugu zangu muhajirin, msifikwe na mambo hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akayataja mambo haya. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal-awja'u allati lam takun fi aslafihim. Hili ni jambo la kwanza. Anasema lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal-awja'u allati lam takun fi aslafihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haitadhihiri fahisha, hautadhihiri uchafu katika jamii yoyote mpaka wakawa uchafu ule wanautangaza, hata yu'linu biha, mpaka uchafu ule ukawa wanautangaza dhahir shahir, illa fasha fihim at-ta'un, isipokuwa yataenea kwa wao maradhi ya mlipuko, wal auja'u allati lam takun fi aslafihim, na maradhi ambayo hayakupatikana kwa watangulizi wao. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alizungumza zamani sana. Hili ni jambo la kwanza, na ndio mahali pa ushahidi katika khutba yetu hii ya leo. Jambo la pili akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walam yanqusu almikyala walmizana illa ukhidhu bis-sinin wa shiddati almauna wa jawri as-sultan alaihim. Watu hawatafikia kupunguza vipimo kwa ujazo au vipimo kwa uzito, kail na mizani, pishi na mizani, isipokuwa watu hawa wataadhibiwa kwa kuletewa ukame na gharama za vitu na utawala wa dhulma juu yao. Mambo matatu: walam yanqusu almikyala walmizan. Jambo la pili, Mtume swalla sallam asema na watu hawatapunguza vipimo kwa pishi, yani kwa ujazo, wala vipimo vinavyopimwa kwa uzito. Vipimo vya pishi ni kama vile watu wanavyopimiana kwa makopo, mikebe ile, au Watu wanapimiana kwa ndoo, au watu wanapimiana kwa magunia, kitu hiki gunia kadha shilingi kadha kwa magunia, au wanapopimiana kwa uzito, kwa kuzingatia uzito, hizi ni kilo 5, hizi ni kilo 20 na mfano wa hivyo. Watu hawatafikia hadi ya kupunjana na kutapeliana katika biashara zao, ikawa huyu amwibia huyu na huyu amwibia huyu katika biashara, illa ukhidhu bisinin wa shiddati almauna wa jawri sultani alaihim, isipokuwa wataadhibiwa wao kwa kuletewa ukame na kuletewa gharama za vitu. Maisha yatapanda, kitu kidogo ghali, mvua za nyesha si za mazao, ni za kuvunja madaraja, kuvunja barabara, kubomoa nyumba, kugharikisha watu, mazao yatasombwa. Wa shiddati almauna, na gharama za vitu, wa jauri sultani alaihim, na utawala wa dhulma dhidi yao. Allah atawasaliti na watawala madhalim. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walam yamna'u zakata amwalihim, na hawatazuia zaka za mali zao, illa muni'u alqatra min as-samaa walaula albahaim lam yumtaru. Walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u alqatra min as-samaa walaula albahaim lam yumtaru, na hawatazuia zaka, watu hawakuzuia zaka, ikawa hawatoi zaka za mali zao, wafanya biashara hawatoi zaka, wakulima hawatoi zaka za mazao, ikawa wafugaji hawatoi zaka wa wanyama wao, wao wanaishi tu, wanaangalia miradi namna inavyokuwa tu na kujisifu juu ya faida wanazozipata, na wakajiimarisha kiuchumi, wakanunua viwanja, mashamba, wakajenga majumba, wakafanya starehe, wakasahau kwamba kuna zaka. Iftaradha Allahu alayhim az-zakata fi amwalihim tukhadhu min ghaniyihim wa turaddu ila faqirihim, wakasahau kwamba kuna zaka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameifaradhisha juu yao, ikachukuliwa kutoka kwa matajiri wao ikarudishwa kwa mafakiri wao. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema illa muni'u al-qatra min as-samaa, isipokuwa watu hawa watazuiliwa na mvua kutoka mbinguni, mvua zenye baraka na neema kutoka mbinguni. Walaula albahaim lam yumtaru, na lau kama sio wanyama wasingepewa mvua. Lau kama si wanyama, mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia na wanyama wengineo, lam yumtaru, wasingepewa mvua. Jambo la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walam yanqudhu ahda Allahi wa rasulihi illa sallata Allahu alaihim aduwan min ghairihim fa akhadhu ba'dha ma fi aydihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo la nne, katika mambo yale matano ambayo alikuwa akiwaambia almuhajirun, anasema na watu hawatavunja ahadi ya Allah na ahadi ya mtume wake na ahadi ya Allah ya an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, na ahadi ya mtume sallallahu alaihi wasallam an yuti'uhu wa in tuti'uhu tahtadu, walam yanqudu ahda Allah wa rasulihi, na watu hawatavunja ahadi ya Allah na mtume wake, illa sallata Allahu alaihim aduwan min ghairihim, isipokuwa Allah atawasaliti wao na maadui wasiokuwa wao, maadui kutoka nje yao. Faakhadhu ba'dha ma fi aydihim, kisha maadui hawa watayachukua yale yaliyomo katika mikono yao. Kama walikuwa na taaluma, taaluma itahama itakwenda kwa maadui zao. Kama walikuwa na nguvu, nguvu zitahama zitakwenda kwa maadui. Kama walikuwa wana mali, mali zitahama zitakwenda kwa maadui. Walikuwa na petroli, wana madini kadha wa kadha, yatakwenda kwa maadui. Illa sallata Allahu alaihim aduwan min ghairihim fa akhadhu ba'dha ma fi aydihim. Jambo la tano, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama lam tahkum a'immatuhum bikitabillah, na muda wa kuwa hawakuhukumu viongozi wao na kitabu cha Allah jalla wa ala, illa ju'ila ba'suhum bainahum, isipokuwa vitajaliwa vita vyao na ugomvi wao ni baina yao wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe, kila siku maneno, kila siku vita, kwa sababu viongozi wao hawataki kujihukumu kwa kile alichokiteremsha Allah jalla wa ala. Nas'alu Allah ta'ala lakum al-afiyata wassalam. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تعالى: ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. هذه الآيات الكريمات، aya hizi tukufu zilizopo katika suratul An'am ni aya ambazo zinatakiwa zisomwe katika masami'na, katika masikio yetu, tuzisikilize na sisi tuzihifadhi kwa nyoyo zetu, tuzifahamu, tuufahamu ujumbe uliomo ndani yake. Utaona kwamba moja kwa moja unatuhusu ujumbe huu. Allah subhanahu wa ta'ala huyafanya mambo yake kwa hikma, alhikma albaligha, ili waja wapate kufahamu lengo la kuumbwa kwao na kuletwa kwao hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala hufanya mambo yake yote kwa hikma na kwa asbabu. Kwa hiyo tumesoma katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithun adhim, hadithun yakhruju min mishkati an-nubuwa, hadithi yatoka katika nur na taa ya utume kutoka kwenye kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anawaambia almuhajirun, na sisi tunahusika na ujumbe huu. Fahisha, uchafu. Katika Qur'ani limekuja neno fahisha katika sehemu tofauti tofauti. Miongoni mwa maana zake ukisoma katika Qur'an utaona alfahisha imetajwa katika Qur'ani kwa maana ya azina. Neno alfahisha limetajwa katika Qur'ani kwa maana ya alliwat. Neno alfahisha ni watu kuoa ndoa za batil, kama vile mtu kumwoa mke aliyewahi kuolewa na baba yake. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqta wa sa'a sabila. Kadhalika jami'u dhunub min alkaba'ir, kabairu dhunub, madhambi makubwa makubwa, ikifikia hadi kabairu dhunub, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema walam tadhhari alfahishatu fi qaumin qat, na haitadhihiri fahisha katika jamii yoyote kabisa, hata yu'linu biha, mpaka wafikie kuitangaza hiyo fahisha, illa isipokuwa fasha fihim at-ta'un, isipokuwa itaenea kwa wao taun, maradhi ya mlipuko na ya kuambukizana, wal awja'u allati lam takun fi aslafihim, na maradhi ambayo hayakuwepo kwa watu wao waliotangulia, kwa ndugu waliotangulia, mababa na mababu, hayakuwepo maradhi haya, yatawajia maradhi haya, yakiwemo haya maradhi ya ukimwi, korona na nyinginezo. Allah subhanahu wa ta'ala ataleta kwa sababu ya kudhihiri fahisha na kutangazwa fahisha. Hakusema Mtume sallallahu alaihi wasallam muda wa kuwa watu hawakuasi au watu hawataasi isipokuwa wataletewa adhabu, pamoja na kwamba maasi ni shumu, ni nuksi kwa yule anayeyafanya yeye mwenyewe, lakini jamii ikishayapokea mambo maovu na ikayatangaza, ya watu wakaona kwamba ni kitu kidogo tu, Yule akaa na hawara yake mahali fulani hawakuona, kawaida tu. Yule azaa tu, mtoto ngapi? Mtoto wa saba sasa, hana hajaolewa hata chuo kimoja, azaa tu, ni kawaida tu. Wale wajiuza pale, sawa tu. Pombe yanywiwa dhahiri shahir, kila kitu kiko wazi wazi, na watu wakatangaza uovu huu. Haitafikia hadi hiyo isipokuwa maradhi kama haya yatadhihiri katika jamii. Kila yaliyotajwa haya katika yaliyokatazwa katika maasi huko nyuma yaliwahi kupatikana kwa mtu mmoja mmoja. Ni jambo la aibu kusikia fulani amefanya aibu, lakini ilikuwa yakitokea na mtu akifanya tauba baina yake yeye na Mola wake. Lakini ikifikia hadi sasa ni mambo ya kawaida katika jamii. Kwani kuna nini bwana? Kawaida tu. Watu wakachukulia kwamba ni jambo la kawaida na wakayatangaza mambo hayo. Basi hali kama hii tulionayo leo itadhihiri katika mujtamaa. Sasa njia ya kufanya kabla ya kuambia watu wanawe mikono, tumieni kadha, mnawe mikono, epukeni kadha, lakini njia ya kwanza kabisa ni njia za kiroho, kuhakikisha kwamba watu wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala bitaubati an-nasuh wal-istighfar wat-tadarru' wal-inabati ilayhi subhanahu wa ta'ala, kwa kufanya tauba. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Watu takiwa watubu na warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pale ulipokuwa umeteleza, basi juta kwa uliyoyafanya, nataka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hali sio falaula idh jaahum ba'suna tadarra'u, basi pale ilipowajia adhabu yetu, ilipowajia ile mateso yetu, sisi si wangetadharra, wangenyenyekea kwetu. Walakin qasat qulubuhum, lakini zimekuwa ngumu nyoyo zao, nyoyo zimekuwa na ususuavu, watu hawajali, mambo yanakwenda kama kawaida. Kwa hiyo at-tauba an-nasuha, watu kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo jambo la kwanza. Hii ni katika njia za kisheria ambazo takiwa sisi tuzifanye. Na jambo jingine katika njia za kisheria ambazo ni njia za kiroho ni watu kudumu juu ya kuleta adhkar kwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hasa hasa adhkari za asubuhi na jioni. Usidharau kuleta adhkar katika wakati wa sabah na almasa. Aban anasimulia kutoka kwa Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, anasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man qala bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'u al-alim thalath marrat lam tusibhu faj'atu bala'in hatta yusbih, wa man qalaha hina yusbih thalath marrat lam tusibhu faj'atu bala'in hatta yumsi. Anasema Uthman radhiyallahu anhu akipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, atakayesema asubuhi mara tatu akasema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ard wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim, kwa jina la Allah najilinda kwa jina la Allah ambaye hakimdhuru yeye kitu chochote pamoja na jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kitu chochote kilichoko mbinguni wala ardhini, na yeye Allah ni as-sami'ul alim, ni mwenye kusikia mno, mjuzi mno. Atakayesema maneno haya wakati wa jioni, basi hayatampata mabalaa yale yaliyokuja kwa ghafla, lam tusibhu faj'atu bala'in. Na atakayesema maneno haya hina yusbih, wakati anapambaukiwa, lam tusibhu faj'atu bala'in hatta yumsi, halitampata yeye balaa linalokuja kwa ghafla mpaka atakapochelewa na jua. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni katika zile adhkari zilizopokewa kutoka kwake, watakiwa uziseme mara tatu asubuhi, mara tatu jioni. Sasa Aban ambaye amesimulia hadithi hii kutoka kwa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, amesimulia kutoka kwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Sasa siku moja alikuwa amepatwa na maradhi ya alfalij. Alfalij ni maradhi ya kupooza, kama vile anapopatwa na watu maradhi haya kiharusi mathalan, amepooza upande mmoja, pengine mguu na mkono. Afana Allah wa iyyakum, Asabahu alfalij, ilimpata yeye alfalij, maradhi ya kupooza. Faja'ala ar-rajulu alladhi sami'a minhu alhaditha yanzur ilayhi, akawa yule mtu ambaye ameisikia hadithi hii kutoka kwa Aban anamtazama yule Aban. Wewe si ndio tusimulie ile hadithi kwamba mtu akisema mara tatu asubuhi bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, na akisema hivyo tena jioni mara tatu hapatwi na maradhi kama haya. Vipi tena? Yani anamtazama kwa jicho la mshangao. Abana akajua kwamba huyu ananitazama kwa hilo, akamwambia malaka tanzur ilayya, una nini wewe unanitazama? Fa wallahi ma kadhabtu ala Uthmana wala kadhaba Uthman ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na apa kwa Allah mimi sikumzulia uongo Uthman wala Uthman hakumzulia uongo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walakin al-yawma alladhi asabani fihi ma asabani, lakini ile siku ambayo limenisibu mimi lililonisibu, ghadhibtu fanasitu an aqulaha, siku ile nilighadhibika sana mpaka nikasahau kuyasema maneno haya. Nilipatwa na ghadhab, nilichukia sana kiasi ambacho nikasahau kuyazungumza maneno haya, hatimaye mimi nikapatwa na maradhi haya. Na siku zote shaitani na kitu kiovu humjia mtu anapokuwa katika mughafala. Ukighafilika tu shaitani ashapata madkhal, ashapata mahali pa kuingia. Wa na'udhu billahi an nakuna min alghafilin. Anasema al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala katika kuisherehesha hadithi hii, wal hadith inda Abi Daud wa Tirmidhi, anasema al-Imam al-Qurtubi hadha khabarun sahihun wa qawlun sadiqun alimna dalilahu dalilan wa tajriba. Hii ni habari ya kweli, ni sahihi na ni maneno ya kweli, tumeijua dalili yake kwa dalili na kwa tajriba. Kwa tajriba tulikuwa nayo, tuna experience katika jambo hili, tuna khibra sisi. Fa inni mundu sami'tuhu, kwa sababu mimi tangu nilipoisikia kauli hiyo na habari hiyo, amiltu bihi falam yadhurrani shay'un, nikaifanyia kazi na hakijawahi kunidhuru mimi kitu chochote. Ila an taraktuhu faladaghatni aqrabu, mpaka siku moja nilipoiacha hii dua, nilisahau mimi nikaiacha, mara akaja akaniuma mimi nge kitumbo, nikaumwa na nge siku ile, kwa sababu sikusema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ard wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Nilisahau siku kusema, akasema nimeumwa siku ile bil Madina, tena niko Madina, lailan, wakati wa usiku. Fatafakkartu, nikatafakari yamekuwaje mambo haya. Fa idha ana qad nasitu an aqula bitilka alkalimat au bi an ata'awadha bitilka alkalimat, nilipotafakari nikaja nikagundua ya kwamba kumbe nilisahau kuyasema maneno hayo. Kwa hiyo miongoni mwa asbab za kimaana, sababu za kiroho za kujikinga na balaa na maradhi ni watu kutaawadh kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waliltijau ilayhi, ni watu kujikinga na kukimbilia na kutaka hifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika watu kumuomba Allah al-afia, kukithirisha dua, kumuomba Allah al-afwa wal-afia. Qala Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yad'u haula'i ad-da'awat حين يمسي وحين يصبح، اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي، اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما anasema hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akiacha kuyasema maneno haya, Allahumma inni as'aluka al-afwa, ewe Allah, hakika mimi nakuomba wewe al-afwa, msamaha, wal-afia, na kuondoshea wenye kuchukiza, fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afia fi dini wa dunyai, ewe Allah, hakika mimi nakuomba wewe msamaha na nakuomba wewe uniondoshee kuchukiza katika dini yangu na dunia yangu, fi dini wa dunyai wa ahli wa mali.
Na kwa ahli zangu, mke wangu na watoto wangu na mali zangu. Allahumma astur aurati, ewe Allah zisitiri aibu zangu. Wa amin rawati, na nipe amani katika hofu yangu. Allahumma ihfadhni min bayni yadayya, ewe Allah nihifadhi mbele yangu, wa min khalfi, na nyuma yangu, wa an yamini, na kuliani kwangu, wa an shimali, na kushotoni kwangu, wa min fawqi, na juu yangu, wa a'udhu bi'azamatik, na ninataka hifadhi kwa sababu ya utukufu wako, kwa kupitia utukufu wako, an ughtala min tahti, kushambuliwa, kujiwa kwa ghafla kupitia chini ya miguu yangu, ni hifadhi kwa kila upande. Haya ni maneno ameyafunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wal hadithi inda Abi Daud wa Ibn Majah. Kwa hiyo pia vile vile kukithirisha at-ta'awudh min sayyi al-asqam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala zake za faradhi na za sunna na katika mikao yake mingi alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inni a'udhu bika min al-baras wal-junun wal-judham wa min sayyi al-asqam. Ewe Allah, nakuomba unihifadhi mimi, unilinde na mbalanga, maradhi ya ngozi, waljununi, na wazimu, waljudhami, na ukoma, wa min sayyi al-asqam, na maradhi mabaya kabisa. Hadith Anas inda Shaykhain, ameitaja hadithi ya al-Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini pia katika mambo mengine ya kuyazingatia ni watu kujiepusha na sehemu zenye mikusanyiko ambayo hudhaniwa mara nyingi kupatikana maambukizi ya namna hiyo. Hadithi sahihi imepokewa kutoka kwa Abdurrahman bin Auf radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba min al-asharati al-mubashirin bil janna, Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu. Watu walipokuwa katika vita huku karibu na sehemu za Sham, palitokea maradhi ya mlipuko, maradhi ya taun. Umar radhiyallahu anhu akawakusanya katika muhajirin, kila mmoja atoe rai yake, tuingie tusiingie. Wamesikia katika mji fulani kuna maradhi pale, hakuwepo Abdurrahman bin Auf. Mara watu wakakata shauri kwamba turudi tusiingie. Ah, vipi amirul mu'minin, wakimbia qadar? Na mmoja akamuuliza, sisi tunakwenda jihad fi sabilillah, wakimbia qadar? Akamwambia tukimbia min alqadar ila alqadar, firaran min alqadar ila alqadar, twakimbia kutoka kwenye qadar tunakwenda kwenye qadar vile vile. Haya yote katika makadiri ya Allah. Mara akatokea Abdurrahman bin Auf radhiyallahu ta'ala anhu akasema, mimi nina ilmu katika hili, nina ilmu katika hili ambalo umelifanya wewe Umar. Nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, idha sami'tum bihi biardin fala taqdumu alayhi, mtakaposikia maradhi hayo ya mlipuko katika ardhi yoyote, mji wowote, nchi yoyote, msiingie katika nchi hiyo. Wa idha waqa'a biardin wa antum biha fala takhruju firaran minhu, na mtakaposikia maradhi hayo yametuka katika ardhi yoyote na hali ya kuwa nyinyi mmo katika ardhi hiyo, msitoke kwa kuyakimbia maradhi hayo, bakini hapo hapo, kwa sababu tulisoma katika khutba zilizopita hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inda al-Bukhari min hadithi Aisha radhiyallahu anha, kwamba Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na taun, fa akhbaraha annahu kana adhaban yab'athuhu Allah ta'ala ala man yasha, faj'alahu Allah ta'ala rahmatan lilmu'minin. فليس من عبد يقع في الطاعون فيمكث في بلده صابرا محتسبا ويعلم أنه لا يصيبه إلا ما كتب الله له إلا كان له مثل أجر الشهيد. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anamueleza Bibi Aisha, na ni dawa kwa umma wote. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika maradhi ya taun na maradhi ya mlipuko Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akiyapeleka kwa watu anaowataka, alikuwa akipeleka hali ya kuwa ni adhabu. Bani Israili waliadhibiwa kwa taun na wengineo katika umam, kwa ilikuwa ni adhabu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akajalia maradhi haya ni rahma kwa waumini, ni rahma kwa waumini, si kwamba Allah ametuchoka, la, ni rahma kwa waumini, rahmatan lilmu'minin. Na yoyote atakayesikia maradhi haya, falaisa min abdin, hapana mja yoyote, yaqa'u fi ta'un, anatuka katika taun, fayamkuthu fi baladihi, akakaa katika mji wake, ukawa uko pale katika mji wako hutoki, sabiran, hali ya kuwa ni mwenye kufanya subra, muhtasiban, hali ya kuwa ni mwenye kutarajia ajri kwa Allah tabaraka wa taala, ujira kwa Allah.
Ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma katabahu Allahu la, na akawa anajua kwamba halitamsibu yeye ila lile ambalo amemwandikia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, illa kana lahu mithlu ajri shahid, isipokuwa utampatikania yeye ujira wa mfano ujira wa shahidi. Kwa hiyo tunachotakiwa leo, watu wengine watakuta hawafanyi, hawachukui tahadhari na hawako serious katika mambo kwa sababu tu serikali haijatoa muongozo. Lakini sisi tuna muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo imethibitika kwamba katika baadhi ya maeneo ndani ya nchi yetu, Arusha, Dar es Salaam, Zanzibar, kwamba maradhi haya tayari yashaingia kwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama serikali pia haijasema wala viongozi hawajatoa tamko, haifai wewe kusafiri. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama wewe uko Dar es Salaam usitoke, na wewe ulioko huku nje ya Dar es Salaam usiende. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa utaona watu muda wa kuwa halijatoka neno kutoka serikalini watafanya wanavyotaka, atakwenda atarudi, atakwenda atarudi. Lakini serikali ikisema mamnu, marufuku, ataacha. Ni nani kwako wewe Muislamu wa kutangulizwa, ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam au mwingineyo? Ya ayuha alladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasula wahdharu fa in tawallaytum. Allah subhanahu wa ta'ala asema, enyi ambao wameamini, mtiini Allah na mtiini mtume na tahadharini. Hili ni jambo kubwa, si jambo dogo. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nimependa nitolee mwongozo kwa wale wote ambao wanayaamini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi na kuyakubali na kujinasibu kwamba wao wayafuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi watulie katika miji yao. Hili nimelifikisha mimi. Nikasema mbona hatujasikia mashehe, hatujasikia makhatibu, hatujasikia maduatu wakizungumza, hatujasikia walinganizi. Mimi nalizungumza jambo hili kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hufai wewe kusafiri. Na katika hili tutakuwa sisi tumeisaidia nchi yetu, tumeisaidia jamii yetu na majanga kama haya. Sasa leo mathalan, maana tuambiwa ugonjwa huu ulivyo huwezi kugundulika ila baada ya wiki mbili mathalan, ndio utaanza kuona athari. Kama hukupimwa, basi baada ya wiki mbili ndio athari yake inaanza kuonekana. Na mtu mmoja anaweza kuambukiza mpaka watu 10. Wewe umekwenda huko ulikokwenda, ushachukua maradhi, umekuja umemletea mkeo na watoto wako, umewaletea Waislamu msikitini, umewaletea ndugu zako, wenda na mwingine hivyo hivyo. Na ndio mmoja katika viongozi kule Zanzibar anasema hili gonjwa lina uwezo wa kuambukiza watu 10, na mpaka sasa hivi kwa namna ilivyo tunawafanyia uchunguzi watu 304. Watu wengi sana, hatuna vipimo vya kutosheleza hivyo. Leo watu 304 ni wengi. Je, wakija wakifika watu 34,000 tutakwenda weka wapi sisi nyuso zetu? Sasa muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Walakumul ajru. Kuna wengine wauliza, sasa tukae tu, tutakula wapi? Kwa hiyo wewe kinachokuumiza kikubwa zaidi ni kula. Huangalii maisha ya watoto wako, huangalii hali zao, huangalii maisha yako, huangalii jamii yako. Potelea mbali tufe, tuwe tupata chakula cha usiku leo kwa sababu umehangaika, lakini wacha niwatie maradhi, potelea mbali. Sasa huko kula kutakuwa na faida gani ikiwa wewe kula hiyo yawaletea madhara watu wako? Kwa hiyo kwa nasaha, tufuateni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kadhalika tuepukane na michanganyiko ya watu. Mtu amekutoka huko asije kwako, usimkubalie. Mimi nimekuja kutembelea rafiki yangu, kuna hiki. Anambia la, sasa hivi si wakati wa kutembeleana. Na wale watu wa vijiwe na maskani watahadhari. Kuna watu wao maisha yao hawawezi kuepukana na maskani na vijiwe vyao. Michanganyiko kama hiyo ina madhara. Kun hilsa baitika, kuwa mfungwa wa nyumba yako ndio salama. Na haya yanazungumzwa na madaktari bingwa huko duniani, na baadhi ya watu walifeli kwa sababu hawakutaka kufuata miongozo kama hii. Tusiingie mahali pa Allah amelichelewesha jambo hili, limekuja nyuma nyuma huku kwetu Afrika, lakini lingeanza huku. Allahu almusta'an, nasallallahu alafia wassalam. Lakini tushaona yaliyowasibu. Sasa kwa nini sisi tusiwe ibra tena? Watu waliokuwa Na uwezo mkubwa wa kidaktari. Leo Italia ni nchi ya kupelekwa madaktari kutoka China au kutoka Cuba, nchi ya pili katika nchi za Ulaya kwa udaktari baada ya Ujerumani. Sisi ni kina nani mpaka tujiaminishe namna hii na adhabu ya Allah? Tufuate miongozo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika tufuate miongozo tunayopewa na ahlul ikhtisas, watu wenye mamlaka wanaohusika na jambo hili. Wakitupa miongozo, tuache mikusanyiko, tuacheni mikusanyiko, haitatudhuru maadamu tumesimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Itabidi tuonyeshe mifano sisi katika hili. Watu wasikusanyike tena katika mikusanyiko mbalimbali, wala mambo ya ziara na maingiliano mengine yasiyokuwa na faida. Tujiepushe na jambo hili, na sisi tuwe mfano kwa watu wengine. Maradhi haya hayachagui mwema wala hayachagui muovu unapoingia katika miji. Mimi nakumbuka katika Taun Amwas mwaka 18 Hijiria, katika utawala wa Abu Bakar, Khalifa Abu Bakar, walifariki masahaba wakubwa wakubwa kwa sababu ya maradhi ya mlipuko. Yashaingia katika mjitama na ni shahada kwao. Alifariki Abu Ubaida aminu hadhihi al-umma, Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Alifariki Al-Fadl ibn al-Abbas ibn Abd al-Muttalib ibn ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaka yake Abdullah ibn Abbas. Pia alifariki Sharahbil ibn Hasan, alifariki Muadh bin Jabal sayyidul ulama, amefariki Abdurrahman bin Muadh ibn Jabal. Muadh bin Jabal alifariki na mwanawe Abdurrahman bin Muadh ibn Jabal alifariki katika tauni hii, na Al-Harith ibn Hisham Al-Makhzumi, kadhalika Amr bin Suhail Al-Amiri na watoto wake wawili Abu Jandal bin Amr bin Suhail na Utba ibn Amr bin Suhail Al-Makhzumi, wote hawa Al-Amiri Al-Amiriyan walifariki katika tauni hiyo. Kadhalika alifariki Amir ibn Ghailan Al-Thaqafi, kadhalika alifariki Ammar ibn Ghailan Al-Thaqafi, ni mtu na ndugu yake. Kadhalika alifariki Nasr bin Ghanim, Nasr bin Ghanim Al-Adawi na watoto wake wanne pia walifariki katika jambo hili, katika maradhi haya. Nao ni Hudhafa ibn Nasr bin Ghanim Al-Adawi, Salama ibn Nasr ibn Ghanim Al-Adawi, na Sakhr ibn Nasr ibn Ghanim Al-Adawi, na Sukhair ibn Nasr ibn Ghanim Al-Adawi. Kadhalika walifariki wengine wakina Wail ibn Ri'ab na Ma'mar ibn Ri'ab na Habib ibn Ri'ab, ni ndugu hao. Wote walifariki wakiwa katika jihad fi sabilillah, wakapatwa na maradhi ya taun wakafa. Allah subhanahu wa ta'ala akawachukua, lakini watapata ajri ya shahid, ujira wa shuhada inda Allah. Kwa hiyo huu ndio wasia wangu kwenu na haya ndiyo maneno yangu kwenu kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hata hii mikusanyiko ya sala za jamaa na Ijumaa tutakuja kuyatolea maelezo haya. Ikifika wakati hakuna budi, basi sisi tutayaacha haya lillahi rabbil alamin, tutaswali katika majumba yetu, lakini tutakuja kuyatolea maelezo haya. Tusisubiri kuambiwa na serikali au tusisubiri mpaka watu wameumia sasa ndio tufanye. Tuchukueni tahadhari, pamoja na kwamba tahadhari haikingi chochote kwenye qadar, lakini tuambiwa khudhu hidhrakum wa atiu Allah wa atiu rasula wahdharu. Tahadhari ipo katika ile hali ya kibinadamu, lakini itafika wakati sasa tutoa maelekezo mengine zaidi ili kuleta wai na ufahamu katika jamii yetu juu ya hili balaa ambalo limetusibu. Turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tushikamane na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusikilize maelekezo tunayopewa na viongozi muda wa kuwa sio maasi. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma irfa' 'anna al-balaa wal waba' والزلازل والفتن. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والزلازل والفتن. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا يا رب العالمين. اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم سلط الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة.